Maeneo yale, ndugu mwandishi, ni maeneo ambayo wakati wa sensa tuna makazi yamehesabiwa kama makazi ya watu. Maeneo yale na ile miji ambayo imechukuliwa kwenda upande wa hifadhi imehesabiwa na kupewa namba. Je, serikali iliyokuwa ikifanya ile kazi haikujua kwamba lile ni eneo la TANAPA?
Na mashamba ya kitongoji changu yamepelekwa hifadhini ya watu 130. Mimi nikiwa mwenyekiti ambayo nilichaguliwa na chama cha CCM na serikali ni ya CCM, mimi nimeona nitaongoza nini?
Uamuzi huu nimeuchukua kujiuzulu uongozi wa serikali hii kwa sababu kitu ambacho serikali imekifanya, imezindua vigingi, kuwekwa vigingi tarehe 27 mwezi wa 3 2023 bila kushirikisha uongozi wa kijiji. GN wanaoitumia mwaka 1968 ilikuta wananchi wanaishi mahala hapo na makaburi yapo na kila kitu kipo hapo.
Ni kwamba kwa mazingira yaliyopo hapa kwenye kata hii na kata zingine, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais ana nia njema, ni vizuri apokee maombi ya wananchi wa Tarime vijijini kupitia kwangu mbunge wao, kwamba wanahitaji kama ambavyo mbunge wa Mbarali na wananchi wa Mbarali kule Mbeya walikuwa vijiji 25, 23 vimeenda kwenye eneo tengevu, lakini walipelekewa maombi kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mama Samia kwa huruma yake amewaachia vijiji 23 watu wa Mbarali ili waendelee kulima mpunga. Kuna ugumu gani ili watu wa Kegonga, Nyandage, Goronga, Masanga, Kuihancha, kwa maana Karakatonga, Kibaso na eneo lingine na Nyabilongo wapate eneo la kuchunga na kulima? Niseme mimi kama mbunge nimetimiza wajibu wangu.
Hatujabadilisha mipaka kama serikali na wala hatujaingiza alama mpya za mipaka tofauti na tangazo la serikali namba 235 la mwaka 1968. Tulichokifanya kikubwa ni kuendelea kuhakikisha kwamba tunaweka alama za kudumu zaidi kwa kutafsiri kile kile ambacho sheria yetu ya utangazo wa kiserikali linaelekeza. Tuheshimu sheria. Kwa tunaomba sana sana tuweze kutoa ushirikiano na kuheshimu maamuzi hayo ya serikali, na kama tulivyosema, hakuna jambo jipya.